Na hasa maisha tunayoendea ni maisha ya mwisho kabisa, ni maisha ambayo ufalme wa shetani unakaribia kuchukua hatamu. Kwa hiyo tunakaribia kwenye kipindi cha Mungu cha mwisho kabisa ambacho hata ufalme wote utakabidhiwa shetani. Mnyama atatoka baharini ataichukua dunia. Maana mnyama ni mwanadamu, bahari ni dunia. Kwa hiyo atatoka duniani kwenye chaguzi chaguzi hizi, atakuja shetani atachukua nchi, utawala wake utakuwa dhahiri, utawala wa kichawi, utawala wa dhiki, utawala wa mateso, utawala wa njaa, utawala ambao utakuwa hauna huruma. Unalia mama, una shida, una mimba, wanatumbua mtoto, wanamtoa kwa sime kwenye tumbo lako. Huruma hawana. Watabaka watoto wadogo, unalia, watakuwa wana tabu. Jaribu kufuatilia huko vita Somalia, mfuatilie huko Ethiopia, mfuatilie huko Ukraine huko na Urusi, mfuatilie huko Palestina, Lebanon, mfuatilie huko Iran na sehemu zingine za dunia, huko Bujumbura, huko Rwanda. Wale wakisha kuwa na mabangi na mafundisho ni ukatili mmoja hadi hakuna kitu kinachoitwa huruma. Huruma itaondoka. Wachawi watakuwa wanashika hatamu, ndio watakuwa wanaongoza dunia hii. Watawaroga watu, watawafanya watu wawe na dhiki sana, watawaua, watawaumiza sana, na wengi watatafuta mauti kujiua. Biblia inasema Mungu ataondoa mauti ili kwanza shetani awatese, kwa sababu walipohubiriwa habari ya dhambi, kuacha dhambi, walikataa, wakabaki kwenye starehe zao, wakabaki kwenye mawigi yao, watateswa. Mungu hata kuwa anasikia kilio cha mtu yote. Leo tunasema kuna unazikwa, hakutakuwa na mazishi ya mtu yote, kwa sababu kwako utafiwa, yule naye atafiwa, na maiti zingine utaziona barabarani. Unamzika nani? Unamlilia nani? Kila mtu atakuwa analia na msiba wake. Kwa hiyo tusiishi kama watu wanaotafuta favor kwa watu, tuonewe huruma. Tunasema watu watuonee huruma, hawajaja kuniona hospitali, hawajaja kuniangalia. Hivyo vitu achana navyo. Sema amen.